Taasisi yetu imefanikiwa kufuatilia miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 5.8 ambayo iko katika sekta ya elimu na miundombinu. Katika miradi hiyo mitano ni ujenzi wa miundombinu katika shule ya sekondari ya Nalupembe ambayo thamani yake ni shilingi milioni 603,890,562, lakini kumekuwepo na ucheleweshaji wa mradi, lakini ushirikishwaji wa wananchi ni mdogo katika mradi huo. Mradi wenyewe haujakamilika, tunaendelea kufanya ufuatiliaji. Mradi wa pili ni ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Katavi iliyoko katika halmashauri ya Nsimbo katika kijiji cha Kapalala yenye thamani ya shilingi bilioni 3. Mradi bado kuna ucheleweshaji na unaendelea umaliziaji wa majengo. Mradi wa tatu ni ufuatiliaji wa ujenzi wa chuo cha ufundi VETA katika wilaya ya Tanganyika wenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 657 069 582. Katika mradi huu kumetokea mapungufu ambayo yaliainishwa ambayo ni mapokezi ya vifaa vingi kama saruji kupelekea kuanza kuharibika ambavyo haviwezi kutumika kwa wakati. Mikataba ya mafundi mengi, wafundi wengi ilikuwa haijauishwa, lakini madeni ya wazabuni yalikuwa bado ni mengi hayajalipwa. Kwa hiyo kupitia ofisi yetu tumekubaliana na kuandika taarifa maalum kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU makao makuu ili kufanya kikao baina ya TAKUKURU na wizara ili kuweza kutafuta namna bora ya manunuzi ya vifaa kutoka wizarani. Mradi wa nne ni ufuatiliaji wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mpanda Ndogo wenye thamani ya shilingi milioni 128. Hapa kumepatikana na ukiukaji wa taratibu za manunuzi. Kimefanyika kikao kazi na wasimamizi wa mradi, walimu wamepewa elimu ya namna bora ya usimamizi wa mradi huu. Mradi wa mwisho ni ufuatiliaji wa ujenzi wa matengenezo ya barabara ya muda maalum, barabara ya kando ya barabara ya Usevya Kibaoni katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbo yenye thamani ya shilingi milioni 436 902 500. Mkandarasi amepewa asilimia 60 ya mradi, pesa ya mradi mzima, jambo ambalo ni kosa. Lakini pia kumekuwa na ucheleweshwaji wa malipo kwa mkandarasi katika maombi ya kwanza ambayo certificate namba 1 ambayo ni thamani ya shilingi milioni 118. Pia mradi haujakamilika. Ndugu wanahabari, katika eneo la pili, TAKUKURU Rafiki, tumefanikiwa kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki katika ofisi yetu ya mkoa na ofisi za wilaya tumejaribu kutatua kero mbalimbali zipatazo 18 kutoka kwenye sekta 9: sekta ya afya, misitu, maji, mifugo, madini, usafiri, kilimo, NIDA na nishati. Aidha, kero hizo zilipokelewa na TAKUKURU kwa kushirikiana na watendaji wa sekta husika na zimeweza kutatua kero zilizoripotiwa kwa wananchi katika kata zilizopo katika halmashauri ya wilaya Mpanda, Mlele na Tanganyika. Taarifa zote zimeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2007 kwa njia za uelimishaji, uzuiaji pamoja na nyingine kuanzishiwa uchunguzi. Jumla ya majalada yapatayo 38 yamefunguliwa ambayo yako katika hatua mbalimbali za uchunguzi, na jumla ya majalada matatu ya uchunguzi wake ulikamilika, na katika kipindi hicho jumla ya kesi 4 zilifunguliwa mahakamani na ambazo jumla ya kesi 8 kwa sasa zinaendelea mahakamani. Na katika taarifa tatu zilizohusu rushwa, wahusika walishauriwa ikiwa ni pamoja na kuelekezwa mahali sahihi pa kuwasilisha taarifa zao. Katika robo ya Aprili Juni tumepanga kuimarisha juhudi za kuzuia rushwa kwa kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kuhamasisha na kutoa elimu juu ya ushiriki wa wananchi katika vita dhidi ya rushwa kupitia nyenzo mbalimbali za uelimishaji ikiwemo vipindi vya redio pamoja na uelimishaji kupitia mikusanyiko mbalimbali na kupitia programu yetu ya TAKUKURU Rafiki. Aidha, TAKUKURU itaendelea kufuatilia kwa karibu fedha zote zinazoletwa katika mikoa wetu kwa ajili ya miradi mbalimbali na kuhakikisha zimetumika kama zilivyokusudiwa, na zile zenye miradi thamani ya pesa kuonekana na ubora wa mradi kuonekana ili kusitokee na ubadhirifu wowote katika miradi. Lakini kwa wale ambao watakiuka taratibu wataanzishiwa uchunguzi na hatua za kisheria zitachukuliwa. Pia tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu makusanyo yote ambayo yanakusanywa na halmashauri zetu kupitia mashine za kielektroniki, yani POS, na fedha zile ziweze kupelekwa kwenye akaunti za halmashauri husika kabla ya matumizi kama ambavyo miongozo ya fedha inataka.